Kwa jina ni Yuda Sule Pasco, mwanafunzi wa udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Nipo hapa mbele yenu kuweza kuipongeza serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa juhudi kubwa wanazofanya katika upande wa elimu. Wameendelea kuimarisha upatikanaji wa fursa za elimu kwa kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya elimu za juu. Sambamba na hayo, wametoa mikopo kwa wanafunzi 1220 ukilinganisha na wanafunzi 1200 waliolengwa katika upatikanaji wa Samia Scholarship. Hii ni hatua nzuri sana kwa serikali kwa sababu inaenda kutatua changamoto za wazazi wasiokuwa na fedha za kuweza kusomesha wanafunzi. Wanafunzi 1220 waliopatiwa ufadhili wa Samia Scholarship, 915 ni wanafunzi wanaoendelea na masomo, lakini 305 ni wale wanaoendelea pia na masomo. Hii ni hatua nzuri sana. Idadi hii inaonyesha kwamba ufadhili unasaidia watu wengi. Sambamba na hayo, serikali imeendelea na ujenzi na uboreshwaji wa vyuo vyetu vinavyotoa elimu za juu. Hii ni hatua nzuri ambayo serikali inahitaji zaidi kuendelea kupongezwa kwa sababu ujenzi wa miundombinu bora katika vyuo vyetu inasaidia katika upatikanaji wa elimu bora Tanzania. Sambamba na hayo, uongezaji wa wafanyakazi katika vyuo hivi, hii ni hatua nzuri sana kwa sababu wanakuwa na mlengo mkubwa kuweza kuongeza ufaulu katika vyuo vyetu. Mimi natoa rai kwa wanafunzi wote wanaopata Samia Scholarship, wanaopata ufadhili wa masomo kupitia hizi fedha zinazotolewa na serikali, kuzitumia vyema kwa lengo la kuweza kujielimisha wanapokuwa chuoni na kuweza kuisaidia jamii. Asanteni.
Naitwa Alice Roberts, mwanafunzi wa taasisi ya Uhasibu Tanzania TAA na kiongozi wa serikali ya wanafunzi TIASO. Nipende kumpongeza Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda pamoja na naibu waziri Mheshimiwa Omar kwa mapendekezo haya ya bajeti ya trilioni 1.96. Tunaona bajeti hii itaenda kufanya mapinduzi makubwa ya elimu nchini, ikiwemo kuongeza wanufaika wa mikopo nchini kote kutoka 223,201 mpaka wanufaika 252,245. Lakini pia tunaipongeza Wizara ya Elimu kwa kuendelea kuongeza wanufaika wa Samia Scholarship, lakini pia tunawapongeza kwa harakati zao za kuona kwamba kuna haja ya kuwapa ufadhili wanafunzi waliopata maksi za juu zaidi. Sambamba na hayo, nipende kuendelea kuipongeza wizara kwa kuongeza miundombinu ya taasisi za elimu ya juu. Tunaona ambavyo wanafunzi walikuwa wanataabika kupata elimu, lakini kupitia bajeti hii mapinduzi makubwa yatafanyika na wanafunzi wengi wataenda kusoma kwenye mazingira mazuri. Nelson Mandela aliwahi kusema elimu ni silaha kubwa sana inayoweza kubadilisha dunia. Tunaipongeza sana Wizara ya Elimu.